Jambo mtazamaji, na karibu katika ujumbe wa siku ya leo. Naamini kwamba ujumbe huu utakuwa wa baraka kwako. Kwa majina ni Pius Muiru Mwaura. Leo nimekuletea ujumbe wenye kichwa worship, kuabudu, worship. Na kwa kutangulia, ningetaka kukuambia tunapoitwa ili tuweze kuokoka, hatuitwi ili tuwe wokovu, bali tunaitwa katika mwito mkuu wa kuwa waabuduo. The salvation altar call is and should be a worship altar call. Na inashangaza sana wakati wetu, unakuta wengi tunasema kuna watu waabuduo shetani na tunasema wanafanyanga hivi na hivi ili kumwabudu shetani. Kuna wao wanaabudu miungu hii nao wanafanya hivi na hivi ili wamwabudu Mungu wao. Ukiuliza mtu how do you worship your God, utakuta Wakristo wengi hatuwezi elezea vizuri. Tutakuwa na shida sana kuelezea njia ambazo tunaabudu Mungu wetu nazo. Lakini ukiuliza mtu waabudu shetani wanaabudu aje, watu fulani wenye wanaabudu miungu mingine wanaabudu aje, atakuelezea ni kama kwamba ana worship those gods, lakini Mungu wake hawezi elezea. Na ndio maana unakuta ya kwamba mtu ambaye hajaokoka unamwambia, je, umeokoka? Anakuambia mimi naokokanga daily, nimeokoka sikupata accident, nimeokoka sikufanya hivi na vile. Lakini hufai kumuuliza kama ameokoka. Unafaa kumuuliza, je, unamwabudu nani? Ndio kama anamwabudu Mungu ambaye si wa kweli, umbadilishe akuje amwabudu Mungu wa kweli. Na tukiendelea utajua kwamba kila mtu anacho kile anachoabudu. Hakuna mtu anaweza sema haabudu kwa vyovyote vile. We were called to worship.
Uliniumba nikuabudu. Mimi ni kazi ya mikono yako Baba.
Mungu alimuumba mwanadamu ili amwabudu. Kuanzia mwanzo, hayo ndio yalikuwa makusudi ya Mungu. Lakini ukiuliza watu wengi what is worship, wengi watakuambia worship ni kuimba nyimbo katika njia ya pole pole, ambapo hapo ndio unapomwabudu Mungu. Lakini nataka kukuambia worship is more than a song. Sababu tukisema hizo nyimbo ambazo tunaimba, tunasema ni za worship. Hizi nyimbo utazikuta zinaimbwa hata kwa club. Je, unataka kuniambia wale walevi wamelewa alafu sasa wanaanza kuimba hizo nyimbo? Are they worshiping? No. Worship is more than a song. Je, what is worship? Na nataka kukuletea kwamba worship is a deep expression of adoration and reverence. Yaani unaonyesha heshima na upendo wa hali ya juu na kujitoa kwa hali ya juu kwa jambo ama mtu ama Mungu, to a deity. That is worship. Whatever you worship, whoever you worship, you show deep expression of reverence and adoration, respect and love. You cannot worship something or someone whom you don't love. Kila mwanadamu anacho kile anachoabudu. Paulo anasema wengi tumbo zao ni miungu yao, kwa sababu aliangalia akaona jinsi wanavyo respect tumbo zao, wanavyopenda tumbo zao, wanavyochukulia tumbo zao. Worship requires observing some disciplines. So alipoangalia hivyo akasema hawa watu miungu yao ni tumbo zao. Kila mwanadamu anacho kile ambacho anaabudu. Unaweza niambia kuna wengine ambao wanasema hawana Mungu ambaye wanamwabudu, wanasema hata hakuna Mungu. But let me tell you, worship is by default or by will. Yani, either umechagua utaabudu nani ama haujachagua, kuna yule ambaye unaabudu. Ni kama kwa mfano ukiwa na shamba uweze kulitayarisha ulime vizuri, alafu useme hautapanda maharagwe wala hautapanda mahindi wala hata hautapanda ngano. Je, lile shamba halitamea? Ukweli ni kwamba litamea magugu ya kila aina. Hivyo ndivyo katika maisha ya kila mtu. Usipochagua ni nani utakayemwalika katika maisha yako, jambo litakalofanyika ni kwamba magugu ndiyo yatakayokuja katika maisha yako. Yaani utakuwa wewe unaabudu miungu tofauti tofauti, kama vile shamba ukiliacha litamea magugu ya kila aina. Lakini kama ungepanda mbegu specific kulingana na mapenzi yako. Hivyo basi, kama utachagua Mungu ambaye utamwabudu, utachagua Mungu kulingana na mapenzi yako. Unajua Mungu wetu ambaye tunamwabudu, yeye hawezi kuja bila kualikwa. Na ndio maana Biblia inasema, tazama niko mlangoni na bisha, unifungulie ili niingie. Mungu tofauti na miungu mingine, tofauti na ufalme wa shetani, yeye ni lazima abishe mlango na umwalike ili aishi katika maisha yako. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu alivyo. Lakini ufalme wa kuzimu haungojei kualikwa. Shetani anaangalia tu, anaona the room is empty, anaingia. Kama vile magugu katika shamba hayangojei yapande ili yamee, yanamea hata pasipo wewe kutaka.
Halo, shetani hangojei umwarike. Kwa hivyo hutaniambia kwa sababu hujawahi mpokea shetani ati hamuabudu shetani. Unamwabudu kwa njia moja ama nyingine kama hauabudu Mungu ambaye ni wa kweli. You must have a God that you worship. That is by default or by will. Hapo tukubaliane. Utaniuliza, je, how do you worship? Worship is not a one time thing. It is a lifestyle. It should be a lifestyle. Wengi tumechukulia worship ni kanisa Sunday ndio huwa naenda kuabudu. Oh, na tukiimba nyimbo polepole hiyo ndio kuabudu. Hayo yote ni mambo ambayo sisi tunayachukulia kama wanadamu. Lakini kulingana na maandiko, Paulo anasema katika Romans 12 ya kwamba tuitoe miili yetu kama dhabihu, dhabihu iliyo hai na ya kukubalika. Unajua, when you give, you don't own it again. You cannot give something and you purport to maintain ownership. When you give, you give completely. Na wakati Paulo anaposema tutoe miili yetu, ni kumaanisha we give the control. Si mwili wetu tuende tuchomwe, si mwili wetu tuende tuuliwe. Hapana, inamaanisha tupatiane miili yetu iwe controlled by someone else, not us. Iwe controlled by another law. Sheria yetu ingependa kukaa vile tungetaka, lakini sasa wakati tumepatia Yesu Kristo miili yetu kama dhabihu iliyo hai. Tazama, hii dhabihu haiuliwi, ni dhabihu iliyo hai. Kwa hivyo atachukua control na atatuchunga kulingana vile angetaka. Tutaacha kutumia sheria zetu. Sheria zetu zilipenda mambo ambayo hayampendezi. Kwa hivyo tutumie sheria yake ambayo haina dhambi, haikubaliane na uovu, haikubaliani na mambo ambayo hayafai. That is one way of worship. When you give yourself to another law, the law of Christ, according to the word of God. Ni kama kwa mfano ukiwa na kondoo na ng'ombe, hawa mifugo yako kuna vile huwa unazilisha, alafu useme sasa nimepatiana hii mifugo iwe ina benefit mtu mwingine na iwe ni ya mtu mwingine, na yeye akwambie sitaichukua niende nayo, utakaa tu nayo, lakini sasa ilishe kulingana na vile ningetaka. Kwa hivyo mifugo iko kwako, haijaenda, lakini unailisha kulingana na vile uliyepatia hii mifugo anavyotaka. Sisi ni kondoo wa Yesu. Inafaa ukijipatiana uishi kulingana na neno la Mungu. Zamani ungefanya mambo fulani, lakini sasa neno la Mungu linasema usifanye. Hivyo basi sababu ulipatiana hautafanya, and that is a sacrifice. Unajua kutofanya dhambi kwetu na kwa mtu yeyote ambaye ameokoka na amejitoa kama dhabihu iliyo hai inakuwa a sacrifice. Ni dhabihu unayotoa kwa sababu ya Mungu. Unamwabudu Mungu kwa njia hiyo. Niliambia mtu mwingine hatufanyi dhambi sababu hakuna chances za kufanya dhambi. Tangia ulipoamka mpaka jioni utakapolala, chances are in their thousands if not millions za kufanya dhambi. Lakini unaamua, sababu nimetoa mwili huu wangu kama dhabihu iliyo hai, sitafanya dhambi, nitautoa kama dhabihu itakayokubalika kwa Mungu wangu. So you worship from the morning till the night. Worship should be a lifestyle. It should be a way of life. Hii ndio dhabihu ya kwanza kabisa ukiwa mwaminio ambayo unafaa kutoa. Kwanza toa mwili wako. Namba 2, sasa unaweza toa vitu zako kwa huyo Mungu ambaye unamwabudu. Namba 3, worship ya nyimbo inakuja sasa. Miungu yote duniani kuna nyimbo ambazo zinaimbwa za kumsifu yule Mungu. Sisi huwa tunasema kuna praise and worship katika makanisa mbalimbali, lakini nyimbo zote ambazo tunaimba they are praise song according to me, ni za kumsifu Mungu ambaye tunamwabudu. Lakini hakuna makosa ya kusema ni praise and worship, it's good for description. Lakini nyimbo zote tunazoimba like Wastahili Bwana ni wimbo ambao ni wa kumsifu, tunasema anastahili. Ni kama president akikuja hapa tumuimbie tuseme wewe president unastahili, kama vile tulikuwa tunaimbia Moi, tunasema Rais Moi, tawala Kenya, tawala, unaongoza vyema, unaongoza vyema. Ni wimbo ambao unaenda pole pole, lakini si worship song, it is a praise song. That is according to me. I don't know about you, but according to me, either slow song or fast songs, they are all aimed at praising God whom we worship. Kwa sababu ni ya kumsifu, ni ya kukuleta karibu na yeye. Ni nyimbo ambazo zinaimbwa wakati wa kuabudu. So before uimbe nyimbo polepole, before uimbe wimbo ambao unasema ni wa kuabudu, wa kusifu, kwanza toa mwili wako Ukishatoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai na ya kukubalika, then dhabihu hizi zingine zitakubalika. Lakini kama hujaweza kutoa mwili wako, hizi dhabihu zingine itakuwa bure tu kuzitoa, kwa sababu we mwenyewe haujajitoa kwanza. Kwa hivyo tunaweza sema what determines a true worship is offering your body first as a living sacrifice. Na je, ni wapi tunaweza worship? Where do we worship from? Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria in Matthew 4:23 kuendelea, akamwambia imekuwa mnaenda kuabudu milimani kama Wasamaria, nao Wayahudi walikuwa wanaenda Yerusalemu kuabudu. Hapo tu ndio mahali ambapo walikuwa wanaenda kuabudu, na ilikuwa ni muda fulani unatengwa wa kwenda kuworship. Lakini Yesu akamwambia wakati unakuja ambapo waabuduo halisi watamwabudu Mungu kwa kweli na roho. Na nyinyi Wasamaria hamtaenda milimani ili kumwabudu Mungu, wala Wayahudi haitawabidi waende Yerusalemu ili waweze kumwabudu Mungu. Na hakuna wakati utakuwa umetengwa ili kwenda kumworship, bali watamwabudu kwa kweli na kwa roho. The dimension of worship changed when Jesus came and died for us. We don't have to go to a specific place to worship. Na ndio maana unaona hata siku ya leo, it's not, si lazima uiname ukiinamuka ati ndio iwe ni worship. No. Inaweza kuwa unainama, unainamuka, lakini moyo wako hauabudu. Moyo wako haujajitoa kwa huyo Mungu ambaye unainamia. Itakuwa makosa sana ikiwa ulipointroduziwa katika wokovu uliambiwa kuja kwa sababu kwa Yesu ni kuzuri. Lakini nataka kukuambia mwito wa wokovu unakuwa mwito wa kuabudu, mwito wa kubadilisha yule ambaye unamwabudu na uanze kumwabudu Mungu aliye hai. That is the salvation outer call. You are called to change an allegiance. You are called to change your royalty from another deity to the living God. Wakati wowote ambapo umekubali Yesu na umempokea kama Mungu, you start a journey of worship. You worship God with everything that you have all the days of your life. Worship has no end. Umewahi jiuliza kwa sababu gani watu wengi huabudu vitu na watu tofauti? Unakuta wanaabudu Mungu, huyu ana provide security, huyu ana provide fertility, huyu ana provide hiki na kile. Katika Matthew 4:7, kisha shetani akamchukua Yesu akampeleka katika mlima ulioinuliwa juu, akamwonyesha milki zote za dunia, akamwambia nitakupatia hizi milki ikiwa utaniinamia. Naye Yesu akamwambia imeandikwa, usimwabudu Mungu mwingine, kwa sababu shetani alijua mwanadamu ukimwambia kuhusu provision, you will provide this and that, yeye atakuabudu. And that's why unakuta ni rahisi sana kuworship gari lako sababu ya services ambazo linakupatia. Ni rahisi sana kupatia mtu an adoration, a reverence kwa sababu ya kile ambacho huwa anakupatia. Na unasikia you cannot do without him or her or without it if it's something, sababu ya that provision ambayo inakupatia. Unajua mwanadamu alikuwa na Mungu na walikuwa na ushirika mzuri na Mungu alipotoka katika shamba la Edeni. Sasa ikawa anatafuta that gap itajazwa na nani? It's like mtoto awe na baba na ghafla watengane na baba yake. Mahali ataenda atakuwa anatafuta that space ya baba itajazwa na nani. Hivyo ndivyo mwanadamu huwa anafanya. Akiona kitu ambacho kinaleta that provision, that care, basi hana budi kukiabudu, either knowingly or unknowingly. Maisha yako vile unavyoishi yanaweza sema wewe unamwabudu nani. Wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanaitwa Christian, lakini walipokuwa Antioch, watu wakaangalia wakaona hawa watu tabia zao ni kama Kristo kabisa, mpaka wakasema these people they do like Christ. Hawa watu tabia zao they do like Christ, wakaitwa Christ like, na jina likatoka Christian. Beleni walikuwa wanaitwa followers of the way. So your lifestyle, whatever you post on your social media status, profile, vile unavyoongea, vile unavyofanya, your behaviors, mafikra yako, they will tell whom you worship. Hakuna haja hata ujitetee ati wewe umeokoka, Yesu ni Bwana. Si lazima. Out of the abundance of the heart, the mouth will speak. Tuulize sisi, tutakuambia wewe unamwabudu nani, kama umeokoka ama hujaokoka. Tunajua. Je, in your private life huwa unatazama nini? Huwa unasikiliza nyimbo aina gani? Katika playlist ya simu yako, nyimbo ambazo umeweka pale, kuna wimbo ambao hatuwezi imba kanisani sisi wote, iwekwe pale mbele, useme watu wa vyombo niwekee wimbo ambao uko hapo. Kuna wimbo ambao hatuwezi sikiliza. Je, hiyo simu yako Unaweza patia mtu aifanye forensic audit, aiangalie nini unafanya, nini umedownload, nini umewatch, gallery yako ya simu, mahali nyimbo na video zinakuwa stored. Unaweza kubalia mtu aichukue, ama kwanza utaformat na kudelete messages zingine, conversation zingine, ureset, uipatie factory setting kwa sababu ya vile unavyojua. Then let me tell you, that is the picture of whom you worship. Your private life defines if you are a true worshipper or not. And number two, it also defines if you worship the living God. So salvation starts from inside. Naye Mungu wetu anabisha mlangoni ili ufungue, umkaribishe, umfanye Mungu naye akufanye muabuduo. Na nataka kukuambia kuna thawabu kubwa kwa wale ambao watakaomwabudu Mungu kwa haki na kweli. Biblia inasema Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria ya kwamba Mungu anatafuta wale watakaomwabudu kwa haki na kweli. Na nataka nikuambie thawabu ya wale watakaoabudu kwa haki na kweli ni kubwa sana hapa duniani na pia katika uzima wa milele. Kwa hivyo ningekuomba ufanye hili chaguo la kumfanya Mungu kuwa Mungu wako na kumwabudu kwa haki na kweli. Usisimame tu hapo uliokoka. In fact, wokovu bila ibada, bila kuwa mwabuduo, ni kama kuwa na container iliyoandikwa jina lakini ndani haina chochote. God is looking for those who will worship him in truth and in spirit. Si ukubali kuwa mmoja wa wale ambao watakayemwabudu. Si ukubali kumfanya Mungu wako ajulikane kupitia your way of life. Si ukubali kumworship day and night kutoka ndani ya moyo wako mpaka nje. Jipeleleze, peleleza maisha yako, jiulize, je, do I qualify to be that true worshipper that God is looking for? Na hii ni kumaanisha watu wengi they are false worshipers. Kwa mdomo wana worship, wanaimba hizo nyimbo tulikuwa tunasema za pole pole, but they are not true worshipers. Mungu hata kushindania, hata ingia katika vita zako if you are not a true worshipper. Isaia akasema, hao watu wananiabudu, wananitaja kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kwa mtu kuwa ana worship God, anataja mimi ni worshipper, hata ukiimba unasema na kuabudu, lakini kuabudu is more of action than words. Mimi huwa nahurumia watu ambao unakaa kwa wokovu lakini ni kunena tu, unasemanga mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, lakini there is nowhere that you sacrifice in your life. There is no sacrifice, there is no offering. You don't offer your body, you offer nothing. Let me tell you, kama vile nilivyokuambia katika ujumbe uliopita about knowing God and his will, salvation without revelation is a torture. Utakapoishi katika wokovu bila kuwa na ufunuo kwamba wokovu umeitwa ili uweze kuworship, I tell you be in a torture. Hakuna kitu hauta benefit hapa duniani, na utashangaa sana, utashtuka sana utakapofika mbinguni ukute jina lako haliko pale, because God is not looking for members. God is not looking for followers. God is not looking for people to fill a field or to fill a certain space. He is looking for true worshippers. In fact, he is not just looking for worshippers, but true worshippers. Be that one true worshipper and God will bless you.
Nikuabudu wewe kwa uzuri wako, napenda nikae na
Bwana nawabariki sana. Hadi wakati mwingine, ni mimi wako Pius Muiru Mwaura. Shalom.
Yesu kwa uzuri wako.